Mustakabali wa taifa unakwenda kombo bila mwelekeo kamili.
Maafisa wa polisi wamejiunga kwenye hulka za kijambazi na tabia za pepo, huku maandamano ya upinzani yakionekana kuleta maafa hata zaidi.
Je, ni upi mwelekeo utakaochukuliwa na viongozi wa siasa?
Taarifa hii inagusia kile tunachokiona kuwa ushahidi na ithibati ya ukosefu wa sheria nchini.
Ni taarifa yake Brian Obuya.
Taifa la Kenya linaendelea kukumbwa na mitikiso ya joto la kisiasa, viongozi wakionekana kuoneshana ubabe wa siasa na makucha yao. Ithibati tosha kuwa mustakabali wa nchi unaelekea kusambaratika. Visa ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa nchini kwa kipindi cha wiki mbili sasa vinathibitisha hayo na kuonesha kuvunjwa kwa sheria. Ilianza kwa kinaya cha serikali kutoa picha ya kuvunjilia mbali maandamano yaliyopangwa na upande wa upinzani. Serikali haikuwa na nguvu ya kufanya hivyo, na hivyo ikavunja na kuendelea kuvunja sheria kwa kuharamisha maandamano hayo. Mikononi mwetu ni picha za ushahidi wa uhuni unaotekelezwa na maafisa wa polisi katika eneo la Eastlands na kutoa picha kamili ya jinsi maafisa wa polisi ndani ya magwanda yao rasmi wanageuka kuwa wahuni.
We have a police service that has taken sides in the whole scene.
Maafisa wa polisi wameonekana kulenga kusitisha maandamano na wala sio kulinda maisha na mali ya watu. Uvamizi kwenye boma la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na mali ya watu binafsi bila uwepo wa polisi kwa zaidi ya saa 14 ni haki? Na je, polisi wote nchini watabadilishwa na kuwa maafisa wa kupambana na maandamano wakati uhalifu mwingine unaendelea nchini? Itakuwaje kila mtu anapohisi nia ya kujikinga na uhasama wa polisi, kutotii serikali na kutoa semi za chuki dhidi ya siasa za wenzao?
And this is a danger, and that is why clearly you saw the response to the Northland invasion, what happened at Spectre, and we saw police in action. They were waiting for word to come from somewhere. And this is a danger. This is a red flag. Things should not happen like that. We need a police service that is there for the people, irrespective of your status in society.
Kimya cha Rais William Ruto, Naibu Rais Rigathi Gachagua na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kikiinua nyusi na maswali mengi, huku Koome akitoa hongera kwa maafisa wake kwa jinsi na ambavyo wanavyokabili maandamano hayo. Brian Obuya, NTV.